Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, tuko na silsila Qisas al-Anbiya alayhim assalam na Sayyidina Nuh alayhi salam, darsi namba 5. Tuliona vipi katika darsi iliyopita, vipi watu walianza kuabudu masanamu na vipi Iblis kawadanganya na kawaswis na mpaka wakaabudu al-asnam, maana hawa al-asnam asasan yani majina yalikuwa ya watu salihin, wakaweka majiwe katika zile pahali walikuwa wanakaa, kisha baada ya muda wakaingia katika ushirikino na kaanza ukufuru na wakaanza kuabudu masanamu. Watu wote walianza kuabudu masanamu ila mtu mmoja, Sayyidina Nuh alayhi salam. Sayyidina Nuh alayhi salam jina lake Nuh ibn Lamik ibn Mushtaluh ibn Idris alayhi salam. Kwa hiyo Idris anakuwa babu yake, lakini wao walikuwa wanaishi muda mrefu sana, miaka 100 na zaidi. Na subhanallah, nilikwambia ni Idris yani kaishi miaka mingi sana, yani kama yeye kaishi miaka nikwambia ni 120 mpaka kafa Adam alayhi salam, kisha kamalizia kaishi yani miaka mingi sana walikuwa wanaishi. Sayyidina Nuh alayhi salam mwenyewe kaishi zaidi ya miaka 1000, subhanallah. Fa walikuwa wanaishi umri refu sana, na hii time ndo inianza kukufuru na ushirikina na kuabudu masanamu. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala kamleta Sayyidina Nuh alayhi salam nabii na rasul. Nikuja katika hadith al-Bukhari an Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu inno Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kasema baina ya Nuh na Adam karni 10, na karne moja 100 sana, karne moja miaka 100. Kwa hiyo yani baina ya Nuh na Adam karni 10, yani miaka 1000. Fa طبعا ilianza ile qarn baada ya Adam alayhi salam walikuwa wote Waislamu, kisha ikaanza madhambi na maasi, bado haijaanza ushirikina hoja, kisha ikaanza ushirikina, kisha shetani akaanza kuwaswasi zaidi, inda wakaanza kuabudu masanamu na ikaondoka imani na kumwahid Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu Allah, na ikawa ushirikina. Hapa kaja Nuh alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala hataki watu wawe katika dhalam, hataki watu wawe katika dhalala. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kila ikiwa time ya kiza, Allah analeta nabii atoe watu katika kiza ila an-nur. Fakaja Allah subhanahu wa ta'ala kamleta Sayyidina Nuh alayhi salam nabii, na katika Qur'ani Karim kuna sura inaitwa Surat Nuh. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna arsalna nuhan ila qaumihi an andhira qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim, waambie warudi katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala kabla Allah hajaishusha adhabu na ghadhab kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nuh alayhi salam kaenda kwa watu wake, anaogopa ishuke adhab, anaogopa ishuke ghadhab ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an a'budu Allaha wattaquhu wa ati'un yaghfiru lakum min dhunubikum wa yuakhirukum ila ajalin musamma inna ajala Allahi idha jaa la yuakharu law kuntum ta'lamun. Akajaribu kuwaita watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika nyumba zao kawaendea peke yao, yani akaenda na usiku, akaenda mchana, akaenda na wao watu wanakutana, na akaenda anazungumza na mmoja mmoja, subhanallah, na yeye anawaita. Subhanallah, mwenyewe anasema qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, usiku na mchana, falam yazidhum du'aiya illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, hawataki kusikia. Kila nikiwaita, kila nikizungumza nao, wanachukua vidole vyao wanaingiza katika masikio yao. Subhanallah. Na juu yake wakawa wanafanya nini? Wastaghshaw thiyabahum, akawa kila mmoja anajifunika na nguo zake, hataki la kumwona Sayyidina Nuh wala hawataki kusikia. Wastaghshaw thiyabahum Wa asarru wastakbaru istikbara. Hapa anasema mwenyewe Sayyidina Nuh, thumma inni da'awtuhum jiharan, yani public nawaita. Thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Anaonyesha vipi kawaita, kawaambia kwa sauti na akawaambia kwa siri. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidkum biamwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Niliwaambia wastaghfiru, niliwaambia subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala mkimstaghfir mkatubu na mkarudi, thawabu yake basi sio basi akhera, walakin hata duniani ataleta mvua, atakuleteni, atakupeni nguvu, atakupeni watoto. Subhanallah. Fa akaanza kuwauliza ma lakum la tarjuna lillahi waqara, kwa nini hamumuadhim Allah? Kwa nini hamumheshimu Allah? Kwa nini hammuwaqir Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini mnafanya hivi? Waqad khalaqakum atwara, hamjioni nyie nafsi yenu vipi mlikuwa? Allah ka khalaqakum atwar, yani toka mnyie mko tumbo ya mama yenu na nyie mko janin, yani watoto, kisha mkawa mashababu, kisha mkawa watu wazima. Kwa nini hamfikirii? Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kuambia, najaribu, hamjaona khalqi ya Allah fi sab samawat, hamjaona mwezi alqamar fihinna nura, hamjaona shams jua siraja, wallahu anbatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Subhanallah. Kajaribu Nuh kwa kila njia kuambia. Ilikuwa hii time anahukumu kaumu ya Nuh mmoja mfalme, na huyu mfalme alikuwa mbaya, alikuwa kafiri. Akawa na katoa amri ino wasimsikilize Nuh wala wasionane naye wala wache kuabudu masanamu. Fa subhanallah, ndio hii Sayyidina Nuh anasema qala rabbi innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara wa makaru makran kubara. Makr yani makr kubar, kila aina ya kiburi, kila aina ya kufuru, kila aina ya kujiona. Subhanallah. Na juu yake wakasema la tadharunna alihatakum, msiwache masanamu yenu, mungu zenu, waliyadhu billah. Wala tadharanna, na anasema sasa majina ya yale mungu zao, Widdan wa Siwaa wa Yaghutha wa Yauqa wa Nasra. Hii masanamu yale walikuwa wanaabudu majina yao haya. Waqad adallu kathiran wala tazid adh-dhalimina illa dhalala. Nuh alayhi salam kajaribu awaite kwa kila njia, na hapo mfalme kaona kitu kaona, kachunguza na kaona kama wale watu wanamfuata Sayyidina Nuh alayhi salam. Kwanza watu kidogo, yani wanasema ulama wale watu waliamin wanafika watu 10, na wengine walizidisha wanasema watu 80. 950 sana, miaka 950 Sayyidina Nuh anawaita watu ila Allah subhanahu wa ta'ala, hawajaamin katika miaka 950 illa hawa. Oneni umri yake refu, lakini watu kidogo waniamin. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam umri yake ilikuwa sio refu, ilikuwa miaka 63, lakini umma yote inaingia. Subhanallah, na watu wanaingia fi dini llahi afwaja, lakini fadlullah yuti man yasha. Subhanallah. Fa Sayyidina Nuh kabaki miaka 950 anawaita ndo hawa. Na huyu mfalme kachunguza akaona kama wale watu wanamfuata Sayyidina Nuh wote maskini, wote mafakir, wote maabid, wote wale watu hawana yani power. Subhanallah. Hapa wakamwambia kama sisi tutakuacha uzungumze na watu, tutakuacha waambie watu waingie katika dini, lakini tunayo sharti. Sharti inno usiwache hawa watu wale waliamini wakae kwako na wafukuze hawa maskini na madhaifu na madhalili. Na sisi hatutaki kukaa na hawa watu maskini na madhaifu na madhalili. Sisi tunayo pahali, sisi watu wakubwa wakubwa. Subhanallah. Kwa hiyo wafukuze. Hii sharti ni kuja katika Surat Hud alayhi salam.
Faqala almala, mkisikia jina la almala katika Qur'ani, almala yani wale watu wakubwa wakubwa, watu kama tunasema VIP, watu mfalme na wale watu chini yake na wale watu wakubwa wakubwa, mashekhi manini, watu wakubwa wakubwa, hawa ndio wanaitwa almala. Faqala almalau alladhina kafaru min qaumihi ma naraka illa basharun mithlana wama naraka atba'aka illa alladhina hum aradhiluna, yani wewe mtu kama sie na wale watu wanakufuata, kwanza watu madhalili, watu hawana pawa, hawana chochote, na sisi tunavyokuona wewe unaongopa. Bal nadhunnukum kadhibin. Qala ya qaumi, ya Sayyidina Nuh anawaambia sasa, nyinyi mnaona innu الآن Allah kanijalia mimi niwe nabii, so nyinyi, na mimi siwezi kukulazimisheni kwa imani wala kukulazimisheni, na mimi sichukui la pesa kwenu wala sitaki mali wala sitaki chochote, mimi ajri illa ala Allah, thawabu yangu nitaipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nasi nitawafukuza hawa watu waliamin wao, innahum mulaqu rabbihim, wao kesho watakufa wataenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa na mimi siwezi kuwafukuza wala kuambia inna Allah subhanahu wa ta'ala hata kusameh wala hatashusha rahma zake kwenu wala hata kuingizeni janna. La, nitakuwa mtu yani dhalim. Kwa nini niseme hivi? Ndo Sayyidina Nuh akamwambia hivi wakamjibu wakamwambia ya Nuhan qad jadaltana, yani faaktharta jidalana. Al'an wakaanza kumwambia kama unataka kuleta chochote, hiyo adhabu unatuambia hiyo nini, leta. Sisi tunikuomba sharti ndogo sana, na wewe haujasikia ile sharti. Kwa hiyo chochote unataka kukileta, hiyo adhabu leta. Fatina bima taiduna, yani leta kwa ile kitu unatuambia. In kunta min as-sadiqin. Sayyidina Nuh akamwambia innama yatikum bihi Allah, Allah subhanahu wa ta'ala kila kuleta insha, wama antum bimujizin. Allah akitaka kushusha adhabu ataishusha, hamna mtu anaweza kusimamisha adhabu yake kama inishuka. Alan inakuwa mashindano na tahadi bain ya Sayyidina Nuh alayhi salam na watu wake. Fa Allah subhanahu wa ta'ala akasema watlu alayhim nabaa nuhin qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaykum maqami wa tadhkiri biayati llah, yani kama hamwezi kustahimili maneno yangu, maneno yangu makubwa kwenu, fa'ala Allahi tawakkaltu fajma'u amrakum. Alana anawashinda sasa, fajma'u amrakum, kutana nyinyi wote na jeshi zenu na watu zenu na wakubwa wenu, fajma'u amrakum wa shurakaukum thumma la yakunu amrukum alaykum ghumma thumma qdu ilayya wala tundarun. Yani mnataka kuniua, mnataka kunifanya. Thiqa fillah subhanahu wa ta'ala, ana iman na billah subhanahu wa ta'ala. Hawajaweza kumfanyia kitu, wakasema huyu majnun mwacheni khalas. Lakini alan watu wanisimama kuingia katika dini, na time inaenda, miaka inaenda, miaka inaenda, na hamna mtu anaingia katika dini. Subhanallah. Hapa na Nuh alayhi salam anawaita anawaita, na miaka inapita, miaka mingi. Ikaja Allah subhanahu wa ta'ala kaleta amri yake kwa Sayyidina Nuh na akamwambia wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man aman. Khalas, hamna mtu ataamin, hamna mtu zaidi ataingia katika dini illa wale wale wataingia, hamna mtu. Fala tabtais bima kanu yafalun, usikasirike, usihuzunu. Allah subhanahu wa ta'ala kama anamhani Sayyidina Nuh, anamazi Sayyidina Nuh alayhi salam kwa watu wake, khalas, wala usiwakasirikie wala usione vibaya. Yani kakaa miaka 950 anawaita, subhanallah, mpaka ikaja innu khalas, hamna mtu ataingia tena. Allah hukumu yake ishashuka kwao. Hapa Sayyidina Nuh akaanza kuomba, kaombea, akasema subhanallah, qala nuhun rabbi innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara. Na aya nyingine akasema waqad adallu kathiran wala tazid adh-dhalimina illa dalala mimma khati'atihim ughriqu faudkhulu nara falam yajidu lahum min duni llahi ansara. Waqal Nuh alayhi salam akasema nini? Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina diyara, ya Allah usiwache mtu mkafiri anaishi katika nyumba, yani la tadhar ala al-ardi min al-kafirina diyara, usimwache mtu anaishi katika dar nyumba kafir, wote wachukue wote. Innaka in tadharhum, kwa nini ukiwacha Allah subhanahu wa ta'ala, yudhillu ibadak, awa waliamin sasa wataanza kuwajaza kuwajaza mpaka watawacha dini. Kwa hiyo bora wachukue wote. Wala yalidu illa fajiran kafara, na hawazai illa mtu kafiri na fajir. Subhanallah. Kwa hiyo mimi nawaogopea hawa mu'min na hawa watu, kwa sababu walikuwa kila wakizaa watoto wao, kila ikipita time wanawaambia msimsikilize Nuh, huyu Nuh mtu hana akili huyu, wanafanya hivi. Faqala rabbi, kisha kaomba, faqala rabbi ighfir li waliwalidayya waliman dakhala baiti mu'minan walilmu'minina walilmu'minati wala tazid adh-dhalimina illa tabara. Daa alayhim Nuh alayhi salam, daa alayhim katika aya zingine pia, qala rabbi inna qaumi kadhabun, watu wangu nini hawajanisaddiq, hawajaamin. Aya nyingine, fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir, ya Rab mimi sina hila, sina nguvu, ya Rab niwache niwashinde hawa. Fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir, ikaja nasr ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kamwambia Sayyidina Nuh ajenge safina alfulk. Katika Al-Quran ukisoma alfulk yani meli kubwa, subhanallah. Faauhaina ilayhi an isna'i alfulka bi, watu wao walikuwa hawajui kujenga kutengeneza meli, hawajui mambo ya mbao, hawajui mambo ya kutengeneza meli, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia faauhaina ilayhi an isna'i alfulka biayunina wa wahina. Allah, kwa amri na Allah na tawfiki na Allah, na Allah ndo na Jibril anamwambia fanya hivi, fanya hivi, chukua miti ya kate ya unshurha, weka msmari. Akaanza Sayyidina Nuh kujenga meli kubwa sana. Katika riwaya innu kaijenga miaka 100, kitu kikubwa sana. Alikuwa anaotesha miti, anaweka ile mti mpaka inaota inakuwa kubwa, kisha anaichukua anaikata, kisha anaanza kujenga. Na ilikuwa anaijenga juu ya jabali, kwa sababu wao walikuwa wanaishi juu ya majabali na walikuwa hamna maji, hamna bahari, subhanallah. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia anasnai alfulka biayunina wa wahyina. Kisha nini akamwambia Allah? Wala tukhatibni fi alladhina dhalamu innahum mughraqun, yani lan usiwaombee kwa rahma, usiombe maghfira, usiwaombee kwa kheri hawa, khalas hukumu ya Allah ishashuka kwao, hawa atawazamisha wote. Subhanallah. Akaanza Sayyidina Nuh anajenga meli, anachukua mbao anaikata, analeta chuma anazifanya kama mismari. Na hii ni semo katika Quran, wahamalnahu ala dhati alwahin wa dusur. Dusur, alwah, mbao, watu ni mbeba juu ya mbao, yani mbao, na dusur misimari. Subhanallah, ndio nijengwa. Fa Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa kwa amri kwake vipi jengwe, akampa Sayyidina Nuh. Watu wake wakawa wanapita pale wanashangaa na wanamcheka, wanafanya istihza, na kawa wanashangaa innu Sayyidina Nuh alayhi salam kawacha kuwaita, hajaanza kuwaita tena katika dini wala kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kashawanyamazia. Fakawa wanamcheka, wanapita pale na yeye anajenga meli, wanamwambia ya Nuh sirta najaran baada an kunta nabiyan, alan unakuwa kapenta, yani najar, baada ulivyokuwa nabii, khalas sasa hutaki uwe nabii. Wanakaa wanacheka, wanastahzi. Subhanallah. Na Sayyidina Nuh anaijenga safina juu ya jabali, wakaanza kusema mnaona mwenda wazimu yuko anajenga hii meli na juu ya jabali na hamna maji, si mwenda wazimu. Wayasnau alfulka wa kullama marra alayhi malaun min qaumihi Sakhiru minhu, yani wanamcheka, wanafanya istihza. Sayyidina Nuh akawajibu, qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun, kama nyinyi mnatucheka na mnatustahzi, na sisi pia tunastahzi. Fasawfa ta'lamuna man yatihi adhabun yukhzi, mtajua nani tamjia adhab. Ikaja vipi shakli ya safina ya Sayyidina Nuh? Katika riwaya ya Sayyidina Abdullah bin Abbas inno inijengwa hii meli juu ya jabali inaitwa Bidar kabla ya kwanza ile tufan na maji yaje. Ilikuwa urefu wake 300 dhiraa, 300 dhiraa. Dhiraa nilikwambieni Sayyidina Adam alayhi salam urefu wake 60 dhiraa, yani dhiraa kama ile dhiraa ya Adam wanasema. Fasafina Nuh alayhi salam 300 dhiraa, takhayalu. Fa yani vipi kubwa sana sana. Ardhuha upana wake 50 dhiraa, irtifauha urefu wake fi sama 30 dhiraa, na ilikuwa mutabaka, yani juu yake daima meli, juu ya meli inakuwa iko wazi. Hii juu ya meli inifungwa juu ya meli hii kwa sababu ina mvua itashuka, kwa hiyo juu ya meli yote inifungwa, subhanallah, kwa sababu isizame. Na ilikuwa inayo milango mitatu, na milango yani ilikuwa dori tatu, chini kisha katikati kisha juu, na kila dor inayo floor, kila floor inayo mlango. Subhanallah. Sayyidina hii wasfi ya Sayyidina Abdullah ibn Abbas, na wanasema subhanallah, hii meli iko mpaka hivi sasa. Allah subhanahu wa ta'ala akasema ataiweka, walaqad taraknaha aya, Allah anasema tutaiwacha aya, fahal min muddakir. Subhanallah. Na sasa hivi katika hii karni yetu waniweza maulama wakaiona meli ya Sayyidina Nuh alayhi salam vile vile kama Sayyidina Abdullah ibn Abbas alivyoisifu, lakini katika katikati, na vile vile inayo floor tatu na inifunika yote kama iko katika jabali fi Turkia, na iko video na iko film, mkiingia hata katika YouTube mkaandika meli ya Sayyidina Nuh itatoka. Walaqad taraknaha aya fahal min muddakir. Subhanallah. Ikaja tufan maji, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia kabla, vipi utapanda meli? Kuna alama. Hii alama ukiiona, wabebe familia yako, wabebe mu'minin wote, wabebe kila mnyama katika ardhi anaishi, wanyama, njiwa, ndege, kila mnyama anaishi katika ardhi, wabebe katika hii meli, wawili wawili, mwanamke na mwanaume. Hii alama nini? Idha farat tanur, tanur ile wanatengeneza mikate. Ulama wengine wanasema la, tanur Allah anakusudia maji yanatoka chini ya ardhi, lakini wanavyoona wengi inno sawa ile tanur pahali wanatengeneza mkate, aslan pahali ya moto. Allah kasema ukiona maji ndani ya tanur, hapa uanze kwenda kuwabebesha famili yako na wale watu waliamin na wanyama wote, wawili wawili, mwanamke na mwanaume. Hatta idha jaa amruna wa farat tanur qul nahmil fiha min kulli zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawl wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil. Katika siku moja kaona alama Sayyidina Nuh inno maji yanatoka katika ile tanur. Ala tul akaenda katika meli na watu wake na familia yake na wale watu waliamin. Subhanallah, katika jabali kufika pale akaona wanyama wote wanikuja, ndege wote wanikuja, subhanallah, wote wanangoja idhin wapande ruhusa waingie katika meli, na wote wanajipanga mistari, wanyama wote. Subhanallah. Akapanda Sayyidina Nuh alayhi salam na akabeba hawa wanyama. Subhanallah. Alani ni kuja amri kwa ardhi yote itazama yote, ni kuja al-amr, fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir. Sio basi mlango mmoja katika sama ishuke maji, yani mvua kawaida, milango yote ya maji ini shuka.
Subhanallah. Fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir wafajjarna al-ardha uyunan, ardhi yote ni pasuka maji yote. Subhanallah. Faltaqa almau ala amrin qad qudir, amr maji ya ardhi na maji ya sama ini yote ni kutana kwa amri na kwa hisabu fulani ile maji, na Allah kazishusha kwa hisabu fulani. Wakaanza watu kuzama, wakaanza wanyama kuzama, wakaanza kila kitu kinazama, njiwa, ndege, wanyama wote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad nadana nuhan fala ni'mul mujibun wanajaynahu wa ahlahu min alkarbi alazim waja'alna fi dhurriyyatihi humul baqin watarakna alayhi fil akhirin salamun ala nuhin fil alamin inna kadhalika najzi almuhsinin innahu min ibadina almu'minin thumma aghraqna alakharin. Watu wote wanizama. Allah anasema pia inna lamma tagha almaa hamalnakum fil jariya linaj'alaha lakum tadhkira wa ta'iyaha udhunun wa'iya. Maji yanizidi, ikaanza vijiji vinazama, miji yanazama, watu wanazama, wanyama wanazama, ndege wanazama. Subhanallah, maji yakazidi yakazidi. Mnaona jabali gani kubwa duniani? Wanasema urefu wa maji ilivyojaa kama jabali duniani yote kubwa, yani akbar jabal duniani nini? Jabali ya Himalaya. Subhanallah, Everest qima hii jabali ile kubwa, ongeza juu yake wanasema mita 15 ndo hivi ilikuwa maji. Hata na Allah subhanahu wa ta'ala kasifu hii maji vipi adhama yake na ukubwa yake na hii tufan na meli ndani yake, wahiya tajri, yani meli inakimbia ndani ya hii fil mawj kaljibal, mithil jabali. Vipi? Subhanallah, mnakumbuka vipi ilivyokuja tsunami vipi kubwa, yani akapanda Sayyidina Nuh alayhi salam, ikaja maji chini ya meli yake, ikapaa ikaanza kuenda. Faqala irkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurun rahim. Allah subhanahu wa ta'ala kwa amri yake kamwambia Sayyidina Nuh, fa idha stawaita anta wa man ma'aka, mkiwa ndani ya meli wewe, faqul, sema na watu wako wote, alhamdulillahi alladhi najana min alqawmi adh-dhalimin wa qul rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzalin. Amr Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia ushukuru, mshukuru, muhmidu, useme alhamdulillahi rabbil alamin, inno tunitoka na hawa watu madhalim na watu hawa wanizamishwa na sisi hatuko nao. Alhamdulillah rabbil alamin. Tutaona insha Allah inatokea nini katika sira ya Sayyidina Nuh alayhi salam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, salatan yanfariju biha kulla dhiq wa ta'sir wa nanalu biha kulla khair wa taysir wa tashfina min jami'i al-awja' wal asqam, tahfadhana fi al-yaqadhati wal manam wa taruddu 'anna nawa'ib ad-dahri wa mata'ib al-ayyam. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.